Baba Levo ameposti kwenye Instagram yake na kuandika maneno ambayo yameleta taharuki kidogo kwa watu ambao wanafuatilia haya mambo ya burudani. Ameandika kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia, akaka emoji za kilio, alafu kwenye caption akaandika naamini Mungu atanisaidia, nashukuru kwa kufanya yote mbele ya kamera. Hayo ndo maneno aliyoandika Baba Levo. Lakini dakika chache zilizopita ameposti tena kwenye Instagram yake na kuandika hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kwa kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia ile iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenu vyombo vya dola, polisi. Next time nitajitetea kwanza. Naamini itakuwa zamu ya adui kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Lilikuwa funzo tosha kwangu. Nina mke na watoto watano na ndugu kadhaa wanaonitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao, lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. Ni posti ambayo ameposti Baba Levo dakika chache zilizopita kutoka sasa. Akaposti na RB ambayo ameenda kuichukua katika kituo cha Salenda, akaposti na cheti cha matibabu alichoenda kupewa pale Muhimbili hospitali. Umeona bana, hayo ni maneno ambayo ameandika Baba Levo na hicho ndo kilichomkuta. Kwa hiyo hatujui amekutana na Harmonize wapi, amepigwa, chanzo ni nini? Haya yote bado yako nyuma ya pazia, lakini kila kinachoendelea tutakuletea hapa hapa kupitia Masi TV. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata update zetu. Thank you.